Shule za msingi katika kata yangu ziko tatu. Nikianza na shule ya msingi ya kwanza kabisa, shule ya msingi Machui. Kwa kweli naishukuru sana serikali hii ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo imeleta maendeleo makubwa na kuboresha kwenye sekta ya elimu kwenye kata yangu. Ukifika shule ya msingi Machui pale utakuta madarasa 4 ambayo yamejengwa kwa awamu hii, kipindi hiki cha awamu ya sita. Vile vile shule inayofuata ni shule ya msingi Mwahako. Nayo vile vile madarasa yako pale mapya ya kisasa kabisa, madarasa 6. Vile vile shule ya msingi Msara nayo imeboreshwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa hiyo shule zangu zote tatu zote zina madarasa mapya kwa upande wa shule za msingi. Si madarasa tu, na pia vyoo.
Okay.
Matundu ya vyoo yameongezwa pale ambapo palipokuwa na upungufu. Kwa hiyo shule zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana.
Shule zimeboreshwa. Je, ufaulu?
Ufaulu wa wanafunzi ni mkubwa kabisa. Wanafunzi wanafaulu kwa kiasi kikubwa kabisa. Yeah. Mpaka sasa hivi tuna mpango wa kuanza ujenzi wa shule ya sekondari mpya. Kwa sababu shule tulionayo kwenye kata yangu ni shule moja ambayo haitoshelezi kupokea wanafunzi wanaotoka kwenye kata yangu.
Na shule hiyo ni Mwapachu.
Ni Mwapachu Sekondari. Na inapelekea wanafunzi wengine wanapelekwa Japani Sekondari kwa sababu ya upungufu wa madarasa kwenye shule yangu ya sekondari ya Mwapachu.
Lakini huoni sasa umbali huu wa wanafunzi?
Ya, ndio maana tunahitaji kujenga shule nyingine ya sekondari ambayo tayari tumeshatafuta eneo na sasa hivi liko kwenye mchakato na nadhani wakati wowote ujenzi unaweza ukaanza.
Turudi kwanza kwenye upande wa shule za msingi, ni kuhusu zile fedha za mama zile.
Yeah.
Uliweza kupokea kiasi gani kwa ajili ya zile fedha za mama zile za tozo?
Kila shule tumeweza kupokea shilingi milioni 21.
Ni ujenzi wa vyumba vizuri kabisa yenye aluminium.
Madarasa ya kisasa kabisa.
Ni wanafunzi tu wenyewe sasa washindwe.
Ya, wanafunzi washindwe wenyewe. Kwa mfano shule ya msingi Msara tumepokea madarasa 4 pale, milioni 86 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4. Sasa hivi tuna ujenzi wa shule ya msingi mpya Mbugani, shule ya msingi Mbugani.
Okay.
Tayari tumeshajenga madarasa 7, ofisi ya walimu pamoja na matundu 6 ya vyoo. Sasa hivi shule hiyo ndio tuko kwenye finishing kwa maana ya plaster, bati tumeshapiga, tuko kwenye plaster sasa hivi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunatarajia mwakani kuanza shule mpya pale. Ujenzi wa madarasa 7 ambao tumepata msaada kutoka kwa wenzetu wa Islamic Help. Kwa kweli wametupa msaada mkubwa sana ndugu zetu hao.
Naitwa Said Moshi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msara iliyo kata ya Masiwani. Mwaka jana tuliweza kupokea fedha kiasi cha shilingi milioni 87 na laki sita kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu pamoja na madawati yake. Haya madarasa matatu kama yanavyoonekana yamepunguza sana hali ya utoro shuleni na wale wanafunzi wanaokaa chini imepunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotujali katika elimu. Kwa hiyo madarasa haya ametuwezesha kabisa kabisa kupunguza idadi ya wanafunzi wanaosongamana kwenye madarasa. Madarasa haya pamoja na kuwa na madawati yake yalikuja madawati 65 ambayo pia yamepunguza ule msongamano madarasani pamoja na matundu 6 ya vyoo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa jinsi inavyojali na kufanya maendeleo katika sekta ya elimu.